Laana ya mama.
Kapipi mwanangu,
No mama.
kwa nini Dola anataka kutoroka?
Mama, hilo ni swali ambalo mimi mwenyewe najiuliza. Kwa nini unatoroka? Lakini sijalipatia hata majibu.
Sikiliza mwanangu, hapa ndani kuna mambo yanaendelea mimi siyaelewi. Na isitoshe hapa ndani kuna mzigo mzito sana. Kuwa makini mwanangu. Alafu wewe ndio baba mwenye familia hii. Naomba chunguza mambo yanayoendelea humu ndani. Acha kukaa kimya.
Sawa mama, nitajitahidi.
Hivi mwanangu, unaweza kuniambia chanzo cha ugonjwa wangu ni nini na nani?
Mama, najua unajiuliza vitu vingi na maswali mengi kuhusu hilo. Lakini hebu karibia ndani. Hilo litengee muda, utawajua wabaya wako wote.
Nasikia uchungu sana mwanangu. Nilikuja hapa kwa ajili ya maradhi mengine. Umenitibu yamepona. Nikae niweze kuishi na mwanangu, nimuulize mwanangu maisha yako yanaendaje, napata mimi mwenda wazimu. Hivi nitakuwa na raha gani ya kukaa kwenye huu mji wako? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Maombi na watu wamenisaidia, sasa hivi nimerudi kwenye hali yangu.
Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitaenda wapi? Kila siku kwangu matatizo. Nimemkosea mume wangu, nimemkosea mama. Nitakuwa mgeni wa nani mimi mchokozi? Ee Mwenyezi Mungu, naomba unipe ujasiri. Natamani mapenzi ya mume wangu yarudi kama zamani. Nitampenda mamangu mkwe na naahidi nitampenda Konki. Au nikamwambia mume wangu kama Konki ni mwanaye, labda atanisamehe kwa mara ya pili. Nifanyaje mimi mchokozi? Ona sehemu niliyokaa, mchokozi. Nifanye nini mimi mume wangu anisamehe, tupate kuishi kama zamani? Ee Mungu nisaidie. Najuta hata kumtenda mamangu mkwe. Nisingemfanyia mamangu mkwe yote yale, nisingekuwa hapa. Mama umeniponza mwenzio. Ona sasa ninavyoishi mwanao. Ama kweli nimeamini ni majuto ni mjukuu. Ina maana sina ndoa tena. Nitakuwa mgeni wa nani mchokozi?
Shemeji, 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 vipi? Mbona kama huko sawa?
Sijakuona shemeji yangu. Vipi uko utokako, salama?
Salama shemeji, mbona kwako kama hapako salama?
Niko sawa shemeji. Shemeji, naomba nikuache kidogo maana nawahi nyumbani. Kuna kitu nakiwahi.
Sawa.
Mwanangu, mimi nimekuja katika ujio huu nilokuja nao. Nimekuja kwanza, jambo la kwanza, sijui mwanangu yuko wapi. La pili, sijui mwanangu umempa talaka au hujampa talaka. Mpaka sasa hivi sielewi nafanya nini. Kwa hiyo nilichoamua, nimekuja na mwanasheria. Kwa hiyo mwanasheria nilomleta hapa ndio atakuuliza maswali, naomba humjibu au maswali atakayokuuliza mwanasheria. Sina kingine. Mwanasheria
Wewe ndo Kapipi?
Naitwa Kapipi.
Nataka kukuuliza, Mchokozi umefunga naye au hujafunga naye ndoa?
Nimefunga naye ndoa.
Umefunga naye ndoa eh? Mpaka sasa hivi unajua alipo?
Sijui wapi alipo.
Mama Mchokozi, ili jambo la kukaa chini tukaliongea, sio la kuleta watu wa serikali. Ulikofikia ndugu yangu sio sehemu nzuri. Ni mambo ungekuja tukakaa tukayaongea, tukayamaliza, tukajua mtoto alipo na sababu ni nini iliyomfanya akimbie. Basi sasa mwanasheria umemleta wa nini?
Mwile, na kuheshimu. Umenisikia eh? Yaani usitaki nikuvunjie heshima.
Au kumleta mwanasheria ndio ulijua Kapipi ataogopa haraka haraka kuambia kwamba tugawane mali, au tatizo ni hizi mali?
Nawapa siku hizo 3. Nataka kujua Mchokozi wapi alipo?
Siku hizi 3 namtaka mwanangu Mchokozi nimuone. Bila ya hivyo sileti mwanasheria tu, nitaenda mpaka ngazi zingine, sio mwanasheria peke yake. Mmenielewa eh? Siku hizi 3 namtaka mwanangu. Na unajua uchungu wa mwana eh?
Wewe bwana usimtishie bwana.
Uchungu wa mwana si unamjua, unaujua?
Nenda huko. Nenda huko.
Kapipi. Namtaka mwanangu. Nadhani mmeshanielewa eh? Sina kingine zaidi ya mtoto wangu.
Wewe nenda bwana, acha kelele hapa.
Mimi naenda, lakini ndio hivyo, siku 3.
Wala usimtishie mwanangu maisha.
Kwa nini hujui alipo?
Habari yako?
Ah, Mchokozi. Naona umekuja bila hodi, umepita tu kama nyumbani kwako hivi. Mara nyingi wagonjwa wenye appointment na mimi ndo wanakuja kwa namna hiyo, kwa sababu nina taarifa zao. Sina taarifa na wewe. By the way, nikusikilize, una shida gani? Mimi niko nyumbani kwangu leo, niko off, sina appointment yoyote. Naona unaletea. Anyway, una shida gani?
Shemeji Michael, nimekuja hapa nimezidiwa shemeji yangu. Nilikuwa nahitaji msamaha wako.
Msamaha gani?
Najua nimekukosea, nimekufanyia vitu vingi sana nyumbani kwangu. Nimekudharau. Kwa naomba unisamehe kwa hilo. Alafu kuna kitu nataka unisaidie
Kitu gani hicho?
kuhusu mume wangu. Naomba ukaongee naye. Nahitaji msamaha wake. Nampenda sana mume wangu, siwezi kuishi bila yeye. Na ndio maana nimekuja hapa kwako, naomba unisaidie shemeji yangu. Kaniombe msamaha kwa mume wangu, anisamehe tuishi kama zamani.
Kwa upumbavu ulionao wewe, siwezi nikapoteza muda wangu kusaidia jambo lako. Nikusaidie ukamloge tena yule? Hapana. Mimi nadhani ungenyanyuka hapo ulipo alafu ukaondoka kama ulivyokuja kimya kimya. Nikijisikia kusaidia nitakusaidia, lakini sidhani kama nitafanya hivyo.
Shemeji, usiseme hivyo, mimi ni binadamu.
Just go. Hapana. Inuka kabla sija change my mind. Siwezi nikafanya kitu kwa kulazimishwa, nitafanya mwenyewe kwa kupenda kwangu.
Shemeji, sio kwamba nakulazimisha. Naomba unisamehe.
Nyanyuka uondoke. Nina mke wangu, asikukute hapa. Niko nyumbani kwangu. Just go. I change my mind. Just go. We, we, we. Go.
Wewe mtoto wewe. Unatoka wapi? Haya, toka nje. Toka nje nakwambia. Unakumbuka siku ulioniambia mimi nirudi nilikotoka eh? Na wewe naomba urudi ulikotoka. Mwana Isaya wewe. Wewe, rudi ulikotoka.
Rudi ulikotoka. Huingii hapa mpaka mwanangu arudi kazini. Uking'ang'ania kuingia, nitakachokufanya hutakaa uamini kwenye maisha yako. Toka nje.
Nyumba mana zioni wapi upendo, sina sirafu nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana.
Welcome LBL Tanzania. Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipwa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.